Karibu Afri Digital, kampuni namba moja kwa huduma za mtandao. Huduma zetu ni kama ifuatavyo: tunatengeneza followers, likes na viewers Instagram. Tunatengeneza watazamaji, yani viewers, watch time na subscriber katika mtandao wa YouTube. Tunakuza kurasa za Facebook, TikTok, Telegram, Spotify na Twitter. Pia tunatengeneza blogs, website, YouTube channel, application na kadhalika. Bei zetu ni kuanzia shilingi 7,000 tu. Huduma zetu ni uhakika na haraka zaidi. Tembelea tovuti yetu afridigital.com au tupigie simu ama kutuma ujumbe kwa nambari 0743363224. Asante.
Na naendelea kuwaomba radhi kwamba mmesubiri kweli kuniona, nisameheni sana. Kuja kwenu kumekuwa ni baraka kubwa sana kwa mimi binafsi na kwa familia na nyumba yetu katika ujumla wake. Nyumba hii ni yenu, ni nyumba yetu. Familia yangu mimi ni kubwa kuliko ile ya kuzaa. Mimi nina familia kubwa kweli kweli, inatoka nchi nzima. Kwa hiyo yote hapa ni kama nyumbani kwao. Kwa hiyo wakati wowote tujisikie ni amani. Tusamee labda mkupata mahali rahisi pa kukaa kwa ajili ya mazingira ya ujenzi unaoendelea. Lakini washukuru mno kwa neno zuri ambalo mmelitoa mahali hapa. Mama kwa sala nzuri sana, mama mchungaji, asante sana kwa wimbo mzuri mno ambao umenibariki sana. Ni wimbo ambao sisi Waluteri tunautumia wakati wa kusimika wachungaji kama ulivyosema, na ni wimbo ambao unanipa amani sana, na nimeuimba sana nikiwa gerezani, ndio sababu unaona naimba very emotional. Nimeuimba sana nikiwa gerezani. Nakushukuru baba mchungaji, baba askofu na wengi ambao kama ulivyosema walikuja kulia na mimi magereza. Nimeona machozi ya watu, nimeona tabasamu za watu, nimeona nina deni kubwa ambalo sijui nitalipaje. Yaani sijui nitamwomba Mungu kibali kama nilivyoambia siku zote niweze kulipa hata robo ya upendo wa watu wengi ndani, nje ya nchi, mabalozi, taasisi, watu wameniletea vitabu, wameniletea maneno ya kunitia faraja. Nimepata barua kutoka kwa viongozi wa kisiasa wa nchi mbalimbali katika Afrika, wengine nisiwataje kwa sababu za kiusalama, na wengine wamenipelekea specific books na wakaendorse. It was just overwhelming, very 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 excited, lakini I thank God for everything. Namshukuru sana Mungu. Kuna mengi sana nimejifunza. Sijuti hata siku moja, siku yote ambayo nimekaa jela. Sijuti hata siku moja. Na miongoni mwa mambo ambayo sijajutia na alikuwa ananitia simanzi sana ni kama ningefika hatua ya kutoka bila watu kujua ukweli. Kwa hiyo wakati watu wanaomba mimi nitoke, mimi namuomba Mungu, Mungu niweke mpaka ukweli ujulikane. Siku wamefunga ushahidi wao, kwanza nilishangaa, nilicheka actually, nilikuwa mahakamani, baba askofu alikuwepo, nilicheka kwa sababu akasema okay, sasa niko tayari kwa lolote, kwa sababu bila kujali nashukuru kwamba na nyinyi wengine mmekuwa wote mko salama. Of course kuna wengine ambao misiba imenitokea mingi, nimefiwa na ndugu mbalimbali, nimefiwa na mama mkwe wangu, sikuweza kumzika, nimefiwa na baba mdogo wangu, na nilikamatwa wakati kwenye msiba wa kaka yangu. Sasa yametokea mambo mengi, lakini nasema kila jambo Mungu alikuwa na makusudi nalo. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, yaani nina deni kubwa sana kwenu wote. Watu wameniombea, people from all walks of life, yani hata kama umwamini Mungu sasa, unaona sasa kabisa Mungu yuko jirani. Kwa sababu mashehe wanakuja gerezani mpaka magereza kabisa, Mbowe tunafanyaje huku gerezani kumekuwa ni kanisa au msikitini? Kwa sababu yani naweza tukafanya sala kama ambazo tumezifanya hapa mara 8 kwa siku, mara 10 kwa siku. Siku ambayo nimepata wageni wengi sana, nimepata wageni 214. Ndio siku ambayo nimepata wageni wengi sana. Yaani mpaka magereza na pesa tunafanyaje? Wakanipa kabisa na ofisi ya kukutana na wageni. Yaani ujio wako hapa gerezani hatujawahi kuona kitu kama hiki. It's a new phenomenon. Yeah. Lakini kweli watu walikuwa wanakuja kuniona, wengine wanawafahamu, wengine huwafahamu. Watu wametoka Kigoma, wanakuta kuna basi limekuja kutoka Kagera. Yaani watu wote wanakuja, unatumia nauli, kwa sababu watu wanajigharamia wenyewe. Leo wamekuja timu ya Mbeya imeondoka sasa hivi kurudi Mbeya.
Nikamwambia ndio love ambayo tumejenga ndani ya chama chetu, we feel for each other. Na nimeona upendo mkubwa sana na zaidi nashukuru kwamba upendo huo umetoka nje ya mipaka ya chama chetu. Watu wengine ambao wanapenda haki. Mimi na imani Mungu ana kusudio kubwa sana kuhusu jambo hili, na ndio hivyo. Niwashukuru sana, kushukuru Baba Askofu. Of course nilionana na rais jana, najua watu wengi wana kiu, huyu bwana ataenda kuongea nini na rais? Kwa nini siku ya kwanza?
Gaidi linakwenda Ikulu.
Sasa kuna watu nitazungumza na taifa. Obviously nitazungumza na taifa. Nitazungumza na taifa na sikuona sababu ya kukataa rais kutaka kuniona.
Ni kweli.
Whether you like or not, he's the head of state. Ni kiongozi wa nchi. Anapotaka kumuonane na mimi nimekuwa namtafuta huyu kwa muda mrefu sana na kiu kubwa. Sio ya kwenda kudai chochote, lakini nilikuwa na mambo mazito sana ya kuambia mama, na nashukuru nilimwambia na nashukuru aliyapokea. Sasa kama aliyapokea kwa nia njema, hayo ni muda utaongea, lakini namshukuru alinipokea. Tumezungumza kwa muda wa kutosha na tumetoa kauli ya pamoja, wote mmeisikia. Kwa sasa itoshee hapo tu. Kwa sasa itoshee hapo, lakini na vijana wetu wana miemko, wengine wanasema mwenyekiti imekwaje? Mwenyekiti katuuza nini wewe mwenyekiti? Haraka haraka hivi imekwaje? Mbowe ni yule yule, yani huyu Mbowe huyu. Nimebarikiwa sana kwa hivi nilivyo. Sihitaji baraka nyingine yote ya ziada eti kwa kubadilika. Mbowe ni huyu, alikuwepo na atakuwepo na ataendelea kuwepo kadiri Mungu atakavyoniwezesha. Lakini nachokifanya katika maisha yangu ya siasa sikifanyi kwa sababu nataka cheo, sikifanyi kwa sababu natafuta fedha, nakifanya kwa sababu kwangu ni wito, ni service to the community, ni service to the society, ni service to the people. This is my call, na hii call itaendelea hivyo. Napoweza kumsaidia yeyote, angekuwa ni kamanda wa polisi, angekuwa ni wa magereza, angekuwa ni rais wa nchi, angekuwa ni waziri, kumbadilisha akawa na msimamo wa kuitafuta justice katika nchi, nitafanya hivyo. Nafikiri je, viongozi wetu wa kiroho mnajua kwamba maandiko yanatufundisha kwamba Yesu alitufundisha na maandiko yake yanatufundisha kwamba wakati wote tuwatafute zaidi wenye dhambi, tuwasaidie. Kwa hiyo tusiwe wanachadema tunataka sisi wenyewe. Kuna watu wamelia na mimi wote. Watu waliotuombea makanisani, misikitini, it's unbelievable. Sasa wewe jambo kama hili huwezi ukalipuuza. Yaani kwa hiyo nina deni ambalo sijui nitalilipaje. Honestly, I just don't know nitafanya nini kiridhishe, yani kiweze kusaidia. Lakini yote kwa mapenzi ya Mungu yanawezekana. Kwa hiyo nishukuru sana sana Baba Askofu.
Asante sana.
Haya baba.
Katika ule msimamo uliokuwepo kwamba ulikuwa tayari wewe, yani tukutoe kama kafara ndani ya chama chetu, yani wewe uko tayari ufungwe, uuawe, lakini bado still kwamba ukutaka ku apologize kama jinsi watu walivyokuwa wanafikiri, walivyokuwa wanasema kwamba sijui mwenyekiti aombe radhi, mwenyekiti afanye hiki, afanye hiki, lakini tulibaki kwenye msimamo wa kwamba sheria itaamua mkondo wake. Lakini watu wamefuatilia kesi hii mpaka layman wa kijijini walikuwa wamenunua simu zao za smartphone, na tulikuwa tunasambazia kesi nzima jinsi ilivyokuwa inatoka mahakamani. Mtu anakuja anakuambia hiki, anakuambia hiki, anakuambia hiki, lakini wanasema tunataka mwenyekiti abaki na msimamo huo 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 huo. Mungu atamtoa, na kweli Mungu amekutoa ndani ya gereza. Tunakupongeza sana kwa hilo, kwa msimamo tu ule. Maana ungekuwa kama watu wengine, mwenyekiti, miezi 8 sio rahisi kukaa magereza. Miezi 8 ni kazi kubwa, ni karibu mwaka mzima. Basi katika ule msimamo mpaka leo sheria imepata kwenye mkondo wake, kwa sababu na kesi yenyewe tulijua ilikuwa ni ya mchongo, basi wameona kwamba kwenye utetezi itakuwa ni ya mchongo zaidi. Kwa nini iwe ya mchongo zaidi? Ukichanganya na hayo maombi yaliyokuwa yanatoka katika kila kona kwamba Mbowe aachiwe, Mbowe aachiwe, Mbowe aachiwe. Kwa hiyo bana, sisi tunakupongeza sana, tumeahidi kwamba tuko nyuma yako, na utakapoanza ziara kuzunguka, mimi nafikiri wewe mwenyewe utajionea katika kila mkoa utakaokwenda, utajionea, kwa sababu Hata tunasema Lema ni mtu mdogo kabisa, sasa mara wanamuonea, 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 hata ambaye hajui maana ya kuonewa kwamba hivi Mbowe amekosa nini, Mbowe amefanya nini, mpaka kumchukulia hatua zote hizo. Si wangefuta tu chama, lakini sasa baada ya kushindwa ndio hivyo. Kwa hiyo tunakupongeza sana mwenyekiti, sana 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 sana,
Asante.
Kamanda, karibu nyumbani.
asante sana.
Asante.
Kiti na Basil wanafahamu kabisa kwamba ziara yako utakayokuwa umekamilisha, na walikuwa wanahisi kwamba utakwenda kuwaunga kina mama mkono. Kwa hiyo kuna wengine wanakuja huko, lakini sisi tunakusubiri nyumbani kule kwenye kitovu. Wakati ukifika, naamini basi na sisi tutaungana na wewe kwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya haya ambayo umeyapitia, lakini pia na ujasiri ambao unao.
Amen.
Karibu nyumbani sana kamanda.
Asante.